Mtazamaji, hapa ni jiji la Dodoma. Sisi wakazi wa Dodoma tunasalimiana asubuhi mbukwenyi na jioni kama hii tunasema mihanyenyi. Karibu sana mtazamaji, unaangalia TVE ni Kilimo Kwanza, na kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka katika jiji la Dodoma. Tunaweza tukasema ni jiji la Mtaka. Hii ni TVE, mimi ni Scholastica Mazula kwa niaba ya timu nzima ambayo nimeongozana nayo hapa Dodoma, na lengo kubwa la kutuleta hapa Dodoma, tunaangalia zao la kimkakati la zabibu. Huko ndani mtazamaji, katika mkoa huu tutatembelea vijiji mbalimbali ambako tutaangalia zabibu na matunda yenyewe kama tunda, lakini faida za zabibu ikiwemo pamoja na uchakataji na usindikaji na utengenezaji wa waini. Lakini wako pia wadau ambao wanaandaa waini ya Dodoma kama festival, na tutazungumza nao kujua faida na tija ya waini katika wakazi wa Dodoma, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kilichotuleta hapa pia wenyeji wetu ni TARI. TARI ni taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania ambao wanatafiti mazao mbalimbali ili yalimwe sasa kwa tija badala ya kulima kile kilimo cha mazoea, kilimo cha chakula. Tutoke huko twende kwenye kilimo cha kibiashara, kilimo ambacho kinakwenda kumnufaisha mkulima, lakini kilimo ambacho kinaenda kumsaidia kijana kuepukana na tatizo la ajira. Ungana nasi mtazamaji, tusafiri pamoja katika jiji hili la Idodomia ili tuweze kujua mengi sana kuhusiana na kilimo. Hiki ni Kilimo Kwanza, baki nasi.
Mtazamaji, unapozungumzia mapinduzi ya kilimo nchini, ni wazi yapo maeneo ambayo ni lazima yapewe kipaumbele ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Na hakuna jambo lolote ambalo unaweza kulifanya na likafanikiwa bila kulifanyia utafiti, na hii ndio maana halisi ya kufanya kilimo chenye tija nchini Tanzania. Bajeti ya utafiti kwa mwaka huu wa fedha, mtazamaji, imeongezwa kutoka shilingi bilioni 7 hadi shilingi bilioni 11. Hii ni kwa mujibu wa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, kwa kuwa tija ya kilimo inahitaji upatikanaji wa mbegu bora, viuatilifu na mbolea sahihi kwa mkulima. Wakati serikali ikijielekeza katika kuhakikisha inamwinua mkulima, inaongeza tija ya kilimo nchini kutoka kilimo cha mazoea kwenda kilimo chenye tija kitakacholeta maendeleo ya kiuchumi kwa mkulima mmoja mmoja, lakini pia taifa. Wataalamu wa masuala ya kilimo nchini wanaishauri pia iongeze nguvu katika utafiti wa mbegu za mazao rafiki kwa mazingira, lakini pia zinazoendana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo mtazamaji, kutokana na umuhimu wa tafiti katika kilimo nchini, kipindi cha Kilimo Kwanza kinaanza safari yake moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam kikielekea makao makuu ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI yaliyopo jijini Dodoma, ambako pamoja na mambo mengine kinataka kujua majukumu hasa ya taasisi hii na tija yake kwa wakulima wa Tanzania. Lakini kama ilivyo kawaida, mtazamaji, huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kujitambulisha. Hivyo hiki ndicho tulichokifanya. Mapokezi mazuri ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka yalitufanya tutake kujua mambo mengi zaidi, lakini kwa uchache tutakushirikisha kuhusiana na eneo la kilimo na uchumi wa mkoa kama ambavyo Mheshimiwa Mtaka anavyoeleza.
Hali ya Dodoma kwa maana ya uchumi, kama ilivyo sehemu kubwa ya nchi yetu, ni shughuli za kilimo na mazao makubwa yanayolima hapa pia yako kwenye zone tofauti. Kwa wananchi wa Dodoma mjini na sehemu ya wilaya ya Bahi na Chamwino kidogo ni zabibu, lakini kwa Mpwapwa wanalima mtama, lakini Mpwapwa ni wilaya maarufu kwenye uzalishaji wa karanga. Lipo eneo pia la Mpwapwa ambayo inazalisha vitunguu na viazi mviringo, lakini alizeti ni zao linalolimwa kama katika wilaya zote za mkoa huu na wilaya ya Chemba ichukua sehemu kubwa ya uzalishaji wa alizeti, lakini pia mtama ni zao linalozalishwa sana kwenye mkoa huu, na huko nyuma ilikuwa ni mazao ambayo ichukua kama ya chakula, lakini sasa mtama imekuwa ni moja ya mazao ya biashara kwenye mkoa huu, na shirika la chakula duniani WFP limekuwa moja ya wanunuaji wakubwa wa mtama wa mkoa wa Dodoma. Lakini pia Dodoma ni wakulima wa mahindi na mazao mengine ya chakula kama kawaida. Na Dodoma ni moja ya mikoa ambayo ina lanchi kubwa kwenye nchi, ikiwemo lanchi ya Kongwa ambayo ina zaidi ya ekari 70,000 Kongwa lanchi. Na kwa hali hiyo ni moja ya mikoa ambayo pia inafanya vizuri kwenye mifugo, Kama mifugo ni sehemu ya uchumi, Dodoma ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa eneo hilo. Kwa Dodoma brandi ya zabibu ni kubwa. Kwa hiyo unaweza ukasema inaitambulisha Dodoma. Kwa tuseme zao linalotambulisha mkoa wa Dodoma ni zao la zabibu. Lakini mimi siwezi kusema zao la kibiashara la mkoa, kwa sababu zabibu kwa 90% inalimwa Dodoma jiji. 10% ni percentage ambayo inalimwa sehemu ya wilaya ya Chamwino na sehemu ya wilaya ndogo sana ya wilaya ya Bahi. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema ni zao la kibiashara la mkoa. Ni tofauti unapozungumza pamba ni zao la biashara la mkoa wa Simiyu kwa sababu wilaya zote zinalima. Ukisema kahawa ni zao la kibiashara la mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu sehemu kubwa ya wilaya za Kilimanjaro wanalima kahawa, pengine ukiacha tu eneo la kama Same kule. Kwa hiyo zabibu ni zao linalotambulisha mkoa wa Dodoma. Lakini pia ukiangalia kwenye kipato, zabibu zote za Dodoma hazizidi bilioni 20 kwenye kuziuza. Kwa maana kwamba as of now zabibu tunazozalisha, ukizungumzia worth ni below bilioni 20. Ukizungumzia korosho Mtwara unazungumzia bilioni 150. Ukizungumzia pamba Simiyu unazungumzia bilioni 160 uzalishaji wake. Kwa hiyo naliona hapa kwangu mimi zabibu ni zao la kibiashara linalotambulisha mkoa wa Dodoma, ni brand ya mkoa, na kwetu sisi ni pride brand zabibu. Lakini dominant ya alizeti inakuja juu kwa sababu wilaya nyingi za Dodoma zinazalisha alizeti. Tuseme Dodoma anaweza kama mshindani sawia kwenye uzalishaji na mkoa jirani wa Singida. Kwa maana sasa uzalishaji wa alizeti na kwa mwaka huu utakuwa umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya wananchi wa wilaya ya Chemba, Chamwino, Kondoa, Mpwapwa, Bahi, Kongwa wanazalisha, na hata baadhi ya maeneo ya wilaya hii ya Dodoma jiji kule ambako bado tunapima maeneo yao kuaccommodate kwenye jiji. Kwa hiyo inaenda kuwa pia dominant crop. Lakini pride ya zao kwa mkoa wa Dodoma, zao linalotoweka kwenye spotlight ya dunia ni grapes.
Lakini baada ya kujitambulisha na hatimaye tunafika makao makuu ya TARI Tanzania Makutupora jijini Dodoma, ambapo tunakutana na mwenyeji wetu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TARI Dr. Geoffrey Mkamilo. Mtazamaji, kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa TARI Dr. Geoffrey Mkamilo, taasisi hii ya utafiti wa kilimo Tanzania iko chini ya Wizara ya Kilimo iliyoanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2016 ili kufanya utafiti, kusimamia na kuratibu utafiti wa mazao ya kilimo Tanzania. Lakini pia kuhamasisha wadau wa kilimo ili waweze kutumia teknolojia, ubunifu na mbinu za kilimo bora za mazao kwa lengo la kuweza kuongeza tija na uzalishaji ili kilimo kiweze kuchangia katika uchumi wa mkulima, mdau mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Dr. Mkamilo anaanza kwa kueleza zaidi jinsi ambavyo TARI inaratibu shughuli za kilimo katika eneo la utafiti, ikiwa ni pamoja na wadau wanaoshirikiana nao katika utekelezaji wa majukumu yao.
Lakini taasisi hii ina jukumu la kuhamasisha wadau, na napozungumza wadau, nazungumza wadau katika mnyororo mzima wa thamani, kuanzia wakulima, wajasiriamali wadogo wadogo, wasindikaji, wasafirishaji, watu wa masoko. Kwa hiyo kuna kuhamasisha hao wadau ili kwamba waweze kutumia teknolojia, ubunifu na mbinu za kilimo bora za mazao kwa lengo la kuweza kuongeza tija na uzalishaji ili kwamba kilimo kiweze kuchangia katika uchumi wa mkulima au mdau mmoja mmoja, familia au kaya, lakini pia na taifa kwa ujumla. Lengo hili linahitaji kwamba hawa wadau sasa waweze kutumia zile teknolojia. Kwa hiyo TARI inahamasisha wadau waweze kutumia hizo teknolojia. Lakini pia taasisi hii inaratibu Shughuli zote za utafiti wa kilimo nchini. Na kuratibiwa ni vizuri kwa sababu lazima kujua kwamba kwenye utafiti wa kilimo kuna tafiti gani zinafanyika.
Mtazamaji, Dr. Mkamilo anaeleza mgawanyo wa majukumu ya TARI Tanzania katika vituo vyake mbalimbali nchini vipatavyo 17, ikiwemo majukumu yake kwa lengo la kusimamia zao husika kulingana na mkoa ama eneo husika, ambapo anasema kila kituo kinalo jukumu lake ambalo hulitekeleza kitaifa.
Kuna kituo cha utafiti wa kilimo TARI Seliani kipo pale Arusha. Kile kituo kina jukumu zaidi la utafiti na uendelezaji wa zao la mahindi, lakini mahindi haya ni katika ukanda wa kati. Kwenye mahindi tumegawa kwenye ukanda. Kuna ukanda wa juu, ukanda wa kati, ukanda wa chini. Sasa ukanda wa kati unashughulikiwa na TARI Seliani pale Arusha. Kwa hiyo teknolojia zote zinazohusiana na mahindi katika ukanda wa kati zinafanyika na kituo kile, na TARI Seliani inasimamia hayo mahindi, lakini pia inasimamia zao la ngano. Nadhani kama mnavyofahamu kwamba hapa nchini hakuna asiye kula ngano. Kila siku watu wanakunywa chai asubuhi, wengine wanakunywa chai siku nzima, lakini watahitaji machapati, watahitaji maandazi ambayo yanatengenezwa na ngano. Kwa hiyo zao la ngano linasimamiwa pia na TARI Seliani. Lakini TARI Seliani pia inasimamia zao la shairi. Zao la shairi, shairi ni zao ambalo huwa linatumika kutengeneza vilevi. Leo tunazungumza kama Tanzania Breweries Limited. Wanahitaji shairi ili waweze kutengeneza vilevi ambavyo vinachangia sana katika uchumi huu. Lakini tuna TARI Tengeru kule kule Arusha. TARI Tengeru inashughulika sana na mazao tunaita horticulture. Horticulture ni mazao ya mboga mboga, mazao ya viungo, alafu na matunda yamo kwenye mboga mboga humo, lakini na maua. Kwa hiyo shughuli zote za utafiti na uendelezaji wa mazao hayo zinafanyika pale TARI Tengeru Arusha. Na ukitaka teknolojia za nyanya, teknolojia za nyanya za kawaida hizi, kuna nyanya chungu, kuna bamia na hizo mboga mboga unazozifahamu kama mchicha na kuendelea, na matunda ya kila aina, maana yake inasimamiwa na TARI Tengeru. Kwa hiyo huyo ni kama kituo mahiri kwa ajili ya hiyo. Sasa kipo Arusha, lakini kinafanya shughuli si Arusha peke yake, kinafanya kwenye nchi nzima kuweza kusimamia mazao hayo. Hata Simiyu kule Bariadi pengine watakuwa wanahitaji teknolojia za mboga mboga, matunda, viungo, maua. Basi maana yake hawa wanasimamia kuhakikisha kwamba teknolojia hizo zinasambaa katika maeneo hayo. Lakini tuna TARI Mlingano pale Tanga, sehemu za Muheza pale kuna kijiji kinaitwa Mkanyageni. Pale ndio kuna kituo kinachoitwa TARI Mlingano. Kituo kile kinahusika sana na afya ya udongo. Mazao huwa yanaota kwenye udongo, na huu udongo ili mazao yaende vizuri lazima uwe na afya ambayo inayohitajika kwa ajili ya mazao. Kila zao lina matumizi tofauti ya mbolea. Kuna mazao yanatumia mbolea sana au virutubisho sana, mengine yanatumia katikati kutegemea aina ya zao. Kwa hiyo lazima kabla ya kupanda mazao haya lazima tujue afya ya udongo ikoje. Na kinachofanyika ni kuiangalia afya ya udongo kwa maana ya virutubisho vilivyopo kwenye udongo, lakini unalinganisha na mahitaji ya zao husika. Sasa tofauti yake ndio ile mbolea unayoweka. Sasa TARI Mlingano ina kazi hiyo kwa nchi nzima kuangalia afya ya udongo na kutengeneza mpaka na ramani. Leo hii ukitaka ramani ya nchi nzima kujua kwa mfano afya ya udongo iliyoko Simiyu ikoje kwa ujumla wake, afya ya udongo iliyoko Mwanza, iliyoko Kagera, iliyoko Morogoro na sehemu nyingine, ramani ile inakuonyesha kwamba hapa udongo uko hivi na mazao ambayo unaruhusiwa kuyapanda kulingana na afya hii ya udongo, utapanda mazao haya na haya na haya.
Kwa hiyo TARI Mlingano kwa niaba ya nchi nzima inafanya hiyo afya ya udongo, na kuna maabara kubwa za kitaifa ambazo zinafanya uchambuzi wa udongo na uchambuzi wa mimea, lakini hiyo kumsaidia mkulima kwamba kabla hajapanda mazao yoyote lazima azingatie hiyo afya ya udongo. Ni kama binadamu anapokuwa anaenda maabara, kwenda pale anapima kuangalia kama ana malaria au ana typhoid ana nini. Kwa udongo nao unapimwa kuangalia una mapungufu gani, ili kwamba uweze kuhakikisha kwamba unaondoa yale mapungufu ili uweze kupata mazao ya uhakika. Wakulima wengi wanaamini kwamba wewe ukishapanda tu umemaliza, kumbe afya ya udongo inahitajika. Lakini TARI Mlingano pia inashughulikia na zao la mkonge.
Ndani ya Kilimo Kwanza, Dr. Mkamilo, mkurugenzi wa TARI Tanzania, anasema kupitia vyombo vya habari wameweza kuona mwitikio mkubwa wa wananchi wakulima mara tu baada ya kutambulishwa mbegu mpya iliyofanyiwa utafiti, akifafanua pia kwamba hadi kusajiliwa kwa mbegu ziko hatua mbalimbali zinazopitiwa za kiutafiti.
Tunashirikiana pia na vyombo vya habari, kwa maana waandishi wa habari, na ndio maana leo uko hapa. Na sisi tunaamini kwamba hatuwezi tukasambaza hizi teknolojia bila kuwa waandishi wa habari. Mwandishi wa habari, taarifa ambayo inasomwa leo kwenye TV hapa Dodoma au Dar es Salaam, taarifa ile inaenea nchi nzima. Kwa hiyo mtu aliyoko Kiaka kwa mfano kule Kagera, naye anapata taarifa ya kinachoendelea kuhusu teknolojia za kilimo zilizopo. Lakini pia tunashirikiana na hata na halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza, kwa mfano kuna mashamba darasa. Mashamba darasa huwa yanawekwa katika maeneo mbalimbali, hasa ambako teknolojia hizo zinahitajika. Kwa mfano kama ni teknolojia zinazohusiana na mbegu za viazi mviringo, tunafahamu kwamba 90% ya viazi mviringo zinatoka ukanda ule tunaita nyanda za juu kusini, na 10% zinatoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ukihamasisha viazi mviringo, maana yake maeneo yale ambayo viazi mviringo vinalimwa kwa wingi, tunakuwa na mashamba darasa pale kwa lengo la kutumika kama ni maeneo ya kuwafundishia wakulima mbinu bora za kilimo cha zao husika, ili kwamba waweze kuongeza tija na uzalishaji. Na hiyo ndio namna ambavyo kilimo kitasaidia katika kukuza uchumi hapa nchini.
Miongoni mwa vituo vya TARI vilivyotajwa na mkurugenzi mkuu ni pamoja na TARI Mikocheni iliyopo jijini Dar es Salaam, ambacho kazi yake kubwa, mtazamaji, ni kufanya utafiti wa kilimo, uzalishaji wa mbegu bora za kisasa, ufundishaji wa kanuni bora za kilimo kwa wakulima, wakiwa pia na maabara tano ikiwemo maabara ya uzalishaji wa mimea kwa njia ya chupa, maabara ya uchunguzi wa magonjwa ya mimea pamoja na maabara ya uhandisi wa vinasaba vya mimea. Na hapa tunakutana na mratibu wa utafiti na ubunifu kutoka kituo cha TARI Mikocheni, Dr. Fredi Tairo, ambaye anaeleza majukumu ya kituo hicho.
Majukumu yetu ya msingi sisi ni mawili. Kwanza ni uendelezaji wa sekta ndogo ya zao la minazi, na kazi ya pili ya msingi tunayoifanya ni tafiti zote zinazohusisha bioteknolojia ya kilimo katika kukuza utafiti wa kilimo na mazao yake. Kituo chetu kina vituo viwili vidogo. Kimoja kiko Chambezi Bagamoyo, ambacho ni kituo chetu kikubwa cha msingi. Majaribio yetu yote ya kilimo yanafanyika pale, na kituo kingine kidogo kiko eneo la Mkuranga, mkoa wa Pwani, ambapo tuna mashamba yetu makubwa ya minazi kwa ajili ya utafiti. Lakini kwa hapa makao makuu, sehemu kubwa ni maabara ambapo tuna tafiti za bioteknolojia. Na kituo chetu ni mojawapo ya kituo mahiri cha teknolojia ya bioteknolojia ya kilimo, ambao tuna pamoja na kwamba tunafanya tafiti, lakini pia tunachangia tafiti za vituo vingine vyote vilivyoko TARI na wadau wengine. Na hapa kituoni tuna maabara kuu tano za bioteknolojia. Tuna maabara ambayo inajihusisha na uzalishaji wa mimea kwa njia ya chupa.
ambayo tunaita teknolojia ya tissue culture, na tuna maabara nyingine ambayo inashughulika na uainishaji wa kanzidata za mazao zilizopo nchini. Kwa lugha ya kigeni tunasema genetic fingerprinting, ili kuweza kutambua aina ya mazao tuliyopo nchini. Na aina tatu ya maabara, tuna maabara kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa yanayosumbua mimea ambayo tunasema the diagnostic laboratory. Maabara ya nne inajihusisha na uchunguzi wa visumbufu, wadudu wanaoathiri mazao. Na maabara ya tano ni maabara kwa ajili ya uhandisi jeni ambao tunafanya tafiti kwa ajili ya uboreshaji wa mazao yetu, kuongeza tabia ambazo sio za asili, ambao kwa lugha iliyozoeleka ni genetic modified organism, GMO. Kwa hizo ndo maabara ambazo tulizonazo hapa kituoni, ambazo kwa mchango wake sasa kwenye kilimo ni kwamba zinasaidia kuharakisha matokeo ya utafiti na kuwasaidia watafiti wa vituo vingine ili waweze kuzalisha mbegu.
Na hapa mtazamaji, Dr. Tairo anatupitisha kwenye moja ya maabara na kueleza shughuli zinazofanyika katika maabara hiyo.
Hii ni mojawapo pia ya maabara yetu ambayo ni kwa ajili ya uzalishaji wa mimea kwa njia ya chupa. Kama mnavyoona iko kwenye chupa. Sasa chumba hiki ni kwamba tunazalisha, ina uwezo wa kuzalisha mimea mingi kwa wakati mmoja ili kusaidia zile njia za asili za kuzalisha miche, hususan ni miche. Kwa sababu tunatumia chupa ni kwamba tunaotesha mimea katika udongo bandia. Huu tunasema ni udongo bandia ambao una virutubisho vyote vinavyoweza kuwezesha mimea kukua. Kwa hiyo kila baada ya wiki 4 ni kwamba tunavuna miche, tunahamishia kwenye chupa zingine. Kwa hiyo unaweza ukaanza na kipande kimoja, hatimaye ukapata miche hata milioni 1. Na chumba hiki kina mazingira yote ambayo yanaiwezesha mimea kukua. Kama unavyoona mwanga huu ni kwamba tumeuseti ili mmea ujue kwamba uko nje unaota. Kwa hiyo hizi taa zetu ni kwamba tunaziwasha baada ya masaa 16 zitazima zenyewe automatically. Kwa hiyo mmea unadanganywa kwamba sasa jua limekuchwa, kwa hiyo unaingia usiku. Na baada ya masaa 8 tena asubuhi tena taa zile zinawaka zenyewe. Kwa hiyo mimea inajua iko inakuwa. Kwa hiyo inakuwa kwa urahisi. Kwa hiyo teknolojia hii inatuwezesha kupata mimea katika yale mazao ambayo hayana mbegu za asili. Kwa mfano migomba. Migomba huwa haina mbegu. Sasa ili uweze kupata miche mingi ya migomba tunatumia teknolojia hii. Mkonge nao hauna mbegu kwamba utaotesha mbegu. Kwa hiyo tunatumia teknolojia hii. Tangawizi vile vile na mazao mengine, kwa mfano mizabibu, pia tunatumia teknolojia hii. Kwa hiyo hii inasaidia kuongeza kasi ya upatikanaji. Na uzuri wa mimea ambayo inatokana na teknolojia hii ni kwamba kwa sababu imeoteshwa katika mazingira haya, kabla ya kuoteshwa hapa pia tunaichunguza usafi wake kuhakikisha kwamba haina magonjwa wala haina wadudu. Kwa hiyo mmea unaotoka hapa unatoka 100% kwamba ni msafi. Na kwa sababu imetoka katika tishu moja, kwa hiyo mimea yote itakayozalishwa hapa inakuwa na sifa moja. Kwa hiyo ukiipeleka shambani ni kwamba inapofikia wakati wa kukomaa yote inakomaa kwa mara moja. Kwa hiyo kwa mtu anayefanya kilimo cha kibiashara sasa, kwa mfano kama umepata tenda ya kusupply ndizi, unajua baada ya miezi 8 mimea yangu yote shamba zima linazaa. Kwa hiyo unavuna kwa mara moja, una supply. Kwa hiyo ili uweze kuzalisha kibiashara unatakiwa ufanye timing ya shamba lako lile, kwamba unabadilisha zile tarehe za kupanda kwa sababu inakuwa yote. Tofauti na mimea ambayo unaotesha kutoka kwenye lile shina la asili lile, ni kwamba yanakuwa kwa wakati tofauti. Kwa hiyo huwezi ukapata ule uniformity ya uzalishaji wake.
Pamoja na shughuli mbalimbali ambazo TARI mtazamaji inazifanya kwa maana ya utafiti na uzalishaji wa mbegu, lakini pia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukosefu wa mvua za kutosha imekuwa ni changamoto ambayo wakati mwingine inakwamisha shughuli za uzalishaji wa mbegu kitafiti. Dr. Mkamilo anaeleza zaidi changamoto wanazokutana nazo, lakini njia pia za kukabiliana na changamoto hizo ikiwa ni pamoja na ushauri wake kwa wakulima nchini.
Lakini leo hii vuli hamna. Kwa hiyo hii mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mvua, hata mwaka huu unajua mvua mwaka huu hatukuwa na mvua maeneo mengi. Hiyo ni changamoto. Lakini ukichukua kwenye uzalishaji wa mbegu, nao unazalisha mbegu, mkulima aweze kupata mbegu. Leo hii mvua unakuta kwamba hata mtawanyiko wake sio mzuri sana, au mvua imechelewa, unakuta nawe unachelewa kuzalisha mbegu.
Kwa hiyo mkakati tulio nao sisi kama TARI kupitia wizara yetu, viongozi wetu wakuu wa wizara, ni kwamba tunawekeza kwenye umwagiliaji. Tunahitaji kufanya utafiti, maana yake kwa kuweka miundo mbinu ya umwagiliaji kwa ajili ya utafiti, lakini pia kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo hiyo ndio mkakati uliopo, na viongozi wetu wakuu wa wizara, ni jambo ambalo mkiwasikiliza kwenye vyombo vya habari wanazungumzia sana kwamba sasa hivi tuweke nguvu kwenye umwagiliaji. Kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazungumzia swala la umwagiliaji ili kwamba tuondokane na kutegemea mvua, maana mvua huwezi ukaplan. Mvua inaweza ije na inaweza isije. Kwa hiyo swala hilo, hiyo ndio changamoto, lakini na hiyo tunakwenda nayo.
Na mtazamaji, tumeiangalia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kwa kifupi, lakini zaidi endelea kufuatilia kipindi hiki cha Kilimo Kwanza kwa sababu utayajua mengi zaidi, na sisi tumeweka kambi hapa Dodoma. Wiki ijayo tutaanza kuangalia uzalishaji wa zao la zabibu, ambapo tutazungumza na wadau mbalimbali wa zabibu akiwemo mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka, lakini pia wakulima na wasindikaji wa zabibu, lakini pia watengenezaji wa wine ambayo inatokana na zabibu za Dodoma.
Mimi ni Scholastica Mazula, asante sana. Tunamshukuru pia mkurugenzi wa TARI Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima ambayo niko nayo hapa Dodoma, nikusihi uendelee kufuatilia matangazo yetu. Hii ni TVE, asante.